Wewe unayenitazama sasa hivi, nimekuita kwa sababu ya sifa kuu moja ulionayo. Huna cha kupoteza. Leo mbele yako kuna ofa ya kazi, mshahara wake sasa utajiri ambao haujawahi kuuona hata kwenye ndoto zako za mchana. Lakini kabla ya kupewa funguo, lazima ujue ofisi yako iko wapi. Ofisi yako ni lile jumba lililopo katikati ya msitu wa mizimu ya kale. Kufika kule ni rahisi sana, njia imenyooka kama mstari, lakini kurudi, hilo ni fumbo ambalo mpaka sasa hakuna aliyeacha alama za nyayo kuelekea nje. Ukishaingia ndani ya lile jumba, mlango unajifunga, na kuanzia hapo wewe si mmiliki tena wa nafsi yako. Wewe ni mtumwa wa masharti. Sikiliza kwa makini, maana haya ndiyo yatakayoamua kama kesho asubuhi utaliona jua au utakuwa mmoja wa vivuli vinavyolinda kuta za jumba lile. Kazi hii ni kama nilivyokwambia, ni ya ulinzi wa jumba hilo ambalo lipo katikati ya msitu. Mshahara wake kwa usiku mmoja ni utajiri utakaofanya ufurahie maisha yako yote. Lakini kazi hii ina masharti mengi sana, tena ya kutisha, ambayo sijui kama utaweza, na usipoweza umekwisha. Sharti la kwanza, ukishafanikiwa kuifikia nyumba hiyo, ukaingia sebuleni, utaona kivuli cha mtu kimekaa kwenye kochi la ngozi. Usitoe salamu ya sauti, inama kichwa mpaka kidevu kiguse kifua chako, kisha subiri asimame. Akisimama na kuondoka bila kugeuka, unaruhusiwa kupiga hatua tatu. Akigeuka kukuangalia, fumba macho yako haraka, usifumbue mpaka usikie sauti ya mtoto mchanga akicheka jikoni. Ukifumbua kabla ya hapo, utabaki kipofu maisha yako yote na hautaona kinachokufuata. Sharti la pili, kuna saa kubwa ya kizamani ukutani inayoendelea kuzunguka. Ikitokea saa hiyo imekaa kimya ghafla, usigeuke nyuma. Hiyo ina maana muda umesimama kwa ajili yako tu, na wao wapo nyuma yako wanakukagua. Endelea kutazama mbele, vuta pumzi ndefu na uhesabu mpaka 60. Usithubutu kumeza mate. Saa ikianza kutembea tena, unaweza kuendelea na safari yako. Sharti la tatu, ndani ya lile jumba hakuna umeme. Utapewa mshumaa mmoja mweusi. Sharti ni hili, usiwashe mshumaa huo mpaka uhisi kuna kitu kinakupumulia kwenye shingo yako. Ukiwasha kabla, utakuwa unamulikia njia wale wasiotaka kuonekana, lakini ukichelewa kuwasha, basi pumzi ile itageuka kuwa meno. Cheza na wakati, usichelewe wala usiwahi. Sharti la nne, ukifika kwenye meza ya chakula utaona mapochopocho ya kila aina yenye kutoa harufu mbalimbali. Utamuona mwanamke mrembo aliyevaa shela nyeupe akichana nywele zake pembeni ya meza. Sharti ni hili, lazima ule kijiko kimoja cha chakula kilicho mbele yako, usikatae. Lakini kumbuka, wakati unakula yule mwanamke haruhusiwi kukutazama machoni. Ukihisi anakuangalia, tema chakula hicho mkononi na ukifanye kiwe sadaka chini ya meza. Ukimeza huku na yeye anakuangalia, kile chakula kitageuka na kuwa minyoo tumboni mwako papo hapo. Sharti la tano, kwenye korido ya kuelekea chumbani kuna kioo kikubwa chenye fremu ya dhahabu. Ukipita utajiona wewe mwenyewe ndani ya kioo hicho, lakini sura yako ya ndani ya kioo itakuwa inalia machozi ya damu. Usisimame kujiangalia, hata kama utajisikia vibaya kiasi gani, endelea kutembea. Ukisimama kujiangalia kwa zaidi ya sekunde 5, yule wewe anayeonekana ndani ya kioo atatoka nje na kukubadilishia nafasi. Wewe utabaki ndani ya kioo milele ukimtazama yeye akiishi maisha yako. Sharti la sita, ukisikia sauti ya mtu unayemfahamu sana, labda mama yako, mwanao au rafiki yako wa karibu, akikuita kutoka ghorofa ya juu akilia kuwa anateseka, usipande ngazi. Huyo siye unayemfikiria, ni mtego wa lile jumba. Unajaribu kutumia upendo wako kama chambo. Kaa hapo hapo ulipo na uanze kuimba wimbo wowote wa huzuni. Sauti ikinyamaza, ndipo utajua kuwa umevuka mtihani huo. Ukipanda zile ngazi, utagundua kuwa hakuna ghorofa ya pili, bali ni shimo lisilo na mwisho. Sharti la saba, Kuna mlango mmoja uliopakwa rangi nyekundu ya damu. Mlango huu hauna kitasa. Ukikuta umefunguka kidogo, usijaribu kuuchungulia wala kuufunga. Geuka na utembee kinyumenyume mpaka uufikie ukuta wa upande wa pili. Ndani ya ule mlango kuna mambo ambayo akili ya binadamu haijaumbwa kuyaona. Ukichabo hata kwa jicho moja, akili yako itavurugika na utaanza kucheka mpaka mapafu yako yapasuke. Sharti la nane. Ikifika saa 9 na dakika 9 za usiku, utakumbwa na usingizi mzito wa ghafla ambao haujawahi kuuhisi maishani mwako. Sharti ni hili: usilale kitandani, lala chini kwenye sakafu ya baridi, ukiangalia darini. Ukisikia sauti ya watu wakitembea juu ya mwili wako, ukihisi uzito wa miguu yao kifuani mwako, usitikisike. Ukijaribu kupanda kitandani kwa hofu, kile kitanda kitakubana kama mtego wa mbao na kukusaga mifupa yako huku ukiwa hai. Sharti la tisa. Katikati ya usiku utaanza kusikia sauti ikitoka kwenye pembe ya chumba. Sauti hii inajua siri zako zote chafu. Itakuuliza maswali kuhusu watu uliowahi kuwatendea ubaya. Lazima ujibu kwa ukweli mtupu. Ukidanganya hata neno moja, lile giza litaanza kurarua nguo zako na ngozi yako taratibu. Lakini ukisema ukweli, utaona mikono ya mifupa, yani skeleton, zikikupa zawadi ya dhahabu. Usiiguse hiyo dhahabu mpaka jua lichomoze. Sharti la 10. Kuna bakuli la udongo lililojaa maji safi katikati ya ukumbi. Sharti hili ni gumu sana. Lazima udondoshe tone moja la damu yako ndani ya yale maji, lakini tahadhari, maji hayo yasigeuke kuwa mekundu. Yakibaki meupe umeshinda, yakigeuka kuwa meusi ina maana moyo wako una giza kuliko lile jumba, na jumba halitaruhusu mshindani wake aondoke akiwa mzima. Sharti la 11. Jua linapoanza kuchomoza, angalia kivuli chako ukutani. Ikitokea kivuli chako hakina kichwa, usithubutu kutoka nje ya mlango mkuu. Ina maana roho yako imeshabaki ndani. Rudi chumbani, fika mpaka pale kwenye kile kioo cha dhahabu na ulazimishe sura yako irudi. Ukileta ukaidi na kutoka nje bila kivuli cha kichwa chako, mwili wako utayeyuka kama nta pindi tu mwanga wa jua utakapokugusa. Sharti la 12 na la mwisho, ukifanikiwa kufika mlangoni ili utoke, utakutana na mzee mmoja kipofu ameshika kalamu na karatasi. Atakuuliza swali moja tu: je, utarudi kesho? Hapa hakuna jibu la hapana. Ukisema hapana, mlango hautafunguka milele. Ukisema ndiyo, utafunguliwa utoke ukiwa tajiri mkubwa. Lakini ujue kuwa kila usiku ukiwa nyumbani kwako utakuwa unasikia sauti ya lile jumba ikikuita urudi kukamilisha kazi uliyoianza. Sasa angalia mikono yako, angalia mazingira uliyopo. Kila kigezo nilichokitaja hapa unacho. Afya unayo, ujasiri unao, na uhitaji wa mafanikio mpaka sasa unajua ulipo. Jumba linakusubiri, msitu umeshafungua njia kwa ajili yako. Hakuna kurudi nyuma hapa, hakuna kukata tamaa, kwa sababu swali ni moja tu: je, uko tayari kuanza kazi hii sasa hivi?